Ambaye ingepitishwa na lugha ingine. Hakuna kitu ambayo tumesema ambayo inapitana na serikali. Hiyo ingine nikubali niseme kwa ufupi kwamba where we are, kwa sababu watu wengine waelewi, ni kwamba ile mtu ambaye huchagua deputy president katika Kenya hii anakuanga mwenye nchi ambaye ni president. Akishachagua hiyo ingine ni protocol ama ni ile tunaita ile ingine ni kulainisha tu. Na 2022 alichagua mmoja ambaye mnajua. Saa hii amechagua mwingine ambaye ni mtoto wetu. Wale watu wako na wasiwasi kwamba kuna kitu inaweza fanyika pahali tuko saa hii kwa kotini ibadilike, mimi nataka ulale unono, kwa sababu sheria inasema kwamba ukiwa na mtu ameweka pingamizi kwa sheria, Bwana Spika, tunasema status quo remains. Status quo ile iko ni kwamba the President of Kenya appointed Professor Kithure Kindiki as the deputy president. That is the status quo. Yule mwingine alitolewa na National Assembly na akatolewa na Senate. Kwa hivyo as it is alitolewa. Sijui ni njia gani inaweza tumika kumrudisha. Ni kama kusema mtoto ambaye amezaliwa arudi kwa tumbo tena. It is not possible. Hiyo ilifanyika, imeenda na imeenda. Hilo iko pale ni kitu huwa tunaita kwa Kimeru ama kwa Kitharaka mura na ruje. Mura na ruje aura akiragwa na gwata nginya nyaki na miti athiite na ruje. Mzungu anaita kicks of a dying horse. Na iwezi kufa kabla haijatupa. Inaweza kufa kabla kutupa, lazima itupe. Kwa hivyo mimi ningeuliza watu wetu tuombee Profesa Kithure Kindiki na pia turudishe shukurani kwa rais wetu kwa kuona kwamba we can end the politics of tribalism by ensuring that one of the smallest communities in Kenya inaweza ongoza Kenya katika kiti ya deputy president, si ile ingine siasa ya mgawanyo ambayo ilikuwa ya shares. Ya mwisho ama mwisho wa pili, nimesikia tumerudisha shukurani zote kwa the National Assembly and the Senate. I want to tell you from where I sit, from my experience, hakuna muswada inaweza pita bunge kama speaker hajaweka sahihi na weka kwa order paper na ende aicall. Bwana Speaker, we want to thank you for your courage. We want to thank you for your courage for standing with the president and our CS. Pia tunataka kurudisha shukurani kwa Mutuse. Unajua nilikuwa nauliza Mutuse na vai mbranie sema tena wewe. Mimi nilikuwa nauliza mtu wa Wiper anaweza kuwa aje, anaweza kauka maneno ya Kalonzo Musyoka na apeleke ile mswada na wale wengine wote walipiga no. Nikaambiwa na speaker hapana, huyu ni chap chap. Ndio nikajua ni vizuri wakati unatengeza familia yako usiweke wote kwa pahali moja, wache kengine moja kamoja nje ndio katakusaidia, kwa sababu Mungu.